Unataka kuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya, hayo mambo ambayo unajaribu kuhujumu hapa ndivyo ungetaka ufanyiwe? Niseme kwa kinaga ubaga, nikiwa kiongozi ambaye amechaguliwa kwa awamu ya pili, mambo hayo ya kujaribu kuleta uhasama katika sehemu hii yetu ya Mlima Kenya, hayo hatutayakubali tena. Mambo ya kujaribu kuharibia Mheshimiwa Rais jina ili uonyeshe ati kana kwamba hapendwi, kwa sababu tulifanya mkutano kule Sagana na mkaona kweli Mheshimiwa Rais ako na watu, hatutakubali. Kwa sasa mambo yale tuko nayo wakati huu ni kuhakikisha kwamba ile miradi ambayo tuliwaahidi tunaifanyia. Ya pili ni kuhakikisha kwamba BBI imepita. Tukimaliza mambo ya BBI, najua hayo maneno ya kufanya impeachment itakuwa kwa menu. Hatutakubali. Na niseme kwamba tuliona naibu rais akiita wandani wake, wabunge wake, wa Senate, wa National Assembly, wa EALA na pia wale wa zamani. Lakini wote ukiwajumuisha wote walikuwa wakisema na hawakuwa wamefika, walikuwa 120 na kitu. Bunge la Taifa na bunge la Seneti wote ukijumuisha tuko na zaidi ya wabunge 400. Kwa hivyo wewe ukifanya mahesabu yako ya haraka, kama ako na wabunge 120, ukitoa kwa 400 inakubakishia wabunge 280. Hiyo ni kusema kwa sababu umeanza kutuonyesha kwamba umemea pembe, hata sisi wenyewe tutafanya kikao, tutafanya mkutano wetu ya jumuiya yetu, ili pia sisi tutoe makataa yetu na pia tutoe mwelekeo kuenda mbele.